Chama cha ODM sasa kinasema kwamba hakitaunga mkono mabadiliko ya sheria ya mfumo wa kutangaza matokeo ya uchaguzi ambayo yanarudisha nchi nyuma, licha ya kuwa yanapendekezwa na washirika wao katika upande wa serikali.
Haya yamesemwa na viongozi wakati wa Azimio la Umoja katika eneo la magharibi mwa nchi. Wameendelea kumpigia debe mwaniaji wa urais wa mrengo huo Raila Odinga licha ya kwamba yuko nje ya nchi.
Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa wanasema kwamba zamu ya Raila kuongoza taifa imewadia.
Zakias Mwasame na mengi.
Mchakato wa kubadilisha sheria ya mfumo wa kutangaza matokeo ya uchaguzi kielektroniki umeibua mjadala mkubwa kutoka kwa kambi zote za siasa. Pendekezo la mabadiliko hayo linatarajiwa kurejeshwa bungeni na upande wa serikali, ila washirika wao katika handisheki hasa katika ODM wanaonekana kutoa tahadhari, wakisema hawatakubali pendekezo linalorudisha nchi nyuma.
We condemn those who are trying to take us back. We don't want to go back. We want free and fair elections, open, transparent and accountable.
Na nafikiria kwamba serikali haina haki yoyote kusema kwamba matokeo ya upigaji kura ipelekwe kupitia njia ya zamani ya posta.
Orengo amesema haya wakati wakereketwa mrengo wake wa Azimio wakiwa kijijini Mumboha, eneo bunge la Luanda, kaunti ya Vihiga, kuhudhuria mazishi ya Mama Dorina Omukanda Marende, mamake aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa Kenneth Marende. Hapa walipata fursa ya kupuliza tarumbeta inayoimba wimbo wa Azimio la Umoja. Magavana Dhadho Godana wa Tana River, Wycliffe Oparanya wa Kakamega na waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa walisema ni wakati mwafaka wa Raila Odinga kuliongoza taifa.
Mimi sijawahi piga nje, sijawahi pigia Raila kura, lakini leo nataka niwaambie tarehe 9 mwezi wa 8 kwa mara ya kwanza kura yangu itaenda kwa Raila Amolo Odinga.
Najua siasa ya opposition, najua siasa ya serikali, kwa sababu ukiwa nje ya serikali hakuna namna ya wewe kusaidia watu wako. Ndio kwa sababu naomba watu wangu, tunajua mahali serikali itakuwa.
It comes when it will.
Viongozi hao walikuwa wanaendeleza kampeni za Raila Odinga ambaye yuko Addis Ababa kwa mkutano wa Muungano wa Afrika AU.
It comes.
Zakius Masame, NTV.